Sana. Naomba ufunge macho tumwombe Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya wakati huu. Asante Bwana kwa maana tuko mahali hapa kusikia unasema nini na mioyo yetu. Nanyenyekea mbele zako Bwana na chini ya mafuta ya Baba wa madhabahu hii Bwana, kama chombo niko tayari kutumika kwa neno la wakati. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naita usikivu wa mbingu na kwa ajili ya utukufu wako tukaone matunda ya Roho. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Naomba ukae. Namshukuru Mungu kwa kutupa nafasi hii na kunipa nafasi hii ya kusimama mbele yako. Sio kazi rahisi na siichukulii kiwepesi au kwa mazoea, lakini najua Mungu analo neno kwa ajili yetu leo. Nashukuru uongozi wa idara ya watoto, asante baba, asante mama na kanisa kwa ujumla. Kwa sababu muda umeenda, sitaongea kwa muda mrefu, lakini kiko kitu ambacho Mungu anataka usikie kutoka kwake leo. Na tutajifunza kwa habari ya uvumilivu ulio mkamilifu. Uvumilivu ulio mkamilifu, kama unaandika andika. Tunaposema uvumilivu, tunamaanisha ni hali ya kuwa na subira juu ya jambo fulani ambalo linaonekana kuwa ni gumu, au linaweza likawa ni jambo ambalo linafanya moyo, tunasema uwashe, uirritate, au jambo ambalo linakufanya uchukie, lakini badala ya kuchukia unavumilia. Kwa hiyo unaenda na hilo jambo mpaka uone mwisho wake nini kinatokea bila kukasirika. Kwa lugha ya Kiebrania inaitwa, sijui kama nitaitamka vizuri, lakini inaitwa kavah, na inamaanisha kwamba ni kusubiri mpaka uone mwisho wa hilo jambo kutokea. Unasubiri mpaka uone mwisho wa hicho kitu kitakuwaje. Kwa hiyo sio kuvumilia alafu unafika mahali unachoka, ni kuvumilia mpaka uone matokeo ya kile ulichokivumilia. Lakini pia tafsiri nyingine inasema ni ule uwezo wa kuchukuliana na kukubali tatizo au jambo au mazingira kwa ugumu wake, vile vile bila kukasirika. Lakini sasa tukija kwenye upande wa ulimwengu wa kiroho, tunasema kuvumilia au uvumilivu ni pale inapofika hatua unakuwa na kitu kigumu, lakini bado unamhitaji Bwana kwa wakati wake kufanya hilo jambo katika mazingira yako ambayo ni magumu. Maana yake ni kwamba unamngoja Bwana ukiwa unatarajia maelekezo kutoka kwake, ukiwa unasubiri Mungu kukuandalia vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo katika hayo mazingira ili uweze kutoka. Lakini pia ni ule muda ambao unafika moyo umechoka, nafsi imeinama, lakini unasema hapana, nitasubiri mpaka nione mwisho wa hiki kitu ni nini, lakini ukiwa umeweka taraja lako kwa Bwana. Ni kweli tunatofautiana kwenye kufanya maamuzi. Unaweza kukuta kwenye familia likitokea jambo, mama kabla hamjajadili hata dakika 5 tayari anakuwa ameshapata jibu. Amina wanawake. Yaani unakuwa na jibu kabisa, hiki kitu baba tunaenda tunafanya hivi. Lakini wababa mara zote huwa wanatulia. Anakwambia subiri, lakini jibu atakalo kuja nalo linaweza likafanana lakini haliko sawa. Kwa sababu atakaa, kama ni kuomba ataomba, kama ni kujua kina chake kikoje atatafuta ajue undani wa hili jambo ukoje, na jibu analotoka nalo hakika linakuwa ni la kudumu. Na ndicho ambacho tunataka tujifunze leo. Kwa tunaona kwamba kuna watu ambao ni wepesi kwenye kufanya maamuzi na wengine sio wepesi kwenye kufanya maamuzi. Hapo ni kweli tumetofautiana, lakini pia ni ukweli kwamba sio rahisi kuvumilia jambo ambalo ni gumu na unalipitia, na kibinadamu hautamani uendelee kuwa nalo.
Au tunatamani tukae kwenye magumu jamani? Unakuwa na hilo jambo gumu, unatamani nitoke hapa nifike eneo lingine. Ni kweli ni ngumu, lakini bado Biblia inatutaka sisi tuvumilie. Andiko letu kuu ni Timotheo wa kwanza mlango wa 13 na mstari wa 16. Mangula, najua uko tayari. Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 16. Naomba usome.
Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza rehema, ili katika dhihirisho wa kwanza Yesu Kristo audhihirishe uvumilivu wake wote, ni wa kielelezo kwa wale watakaomwamini na watakaomwamini baadaye wapate uzima wa milele.
Amen. Kwa tunaona hapa Paulo amemwandikia Timotheo katika barua yake ya kwanza kabisa, akiongelea experience yake yeye mwenyewe kwamba ni mtu wa aina gani alikuwa, lakini sasa uvumilivu ambao tunaosema ni wa kimungu ni kwamba anavumilia mpaka anafikia anaona wokovu wa huyu mtu umefika wapi. Na hiyo ni tofauti ya uvumilivu wa mwanadamu na uvumilivu wa Mungu. Mwanadamu anaweza akavumilia, lakini akafika wakati akachoka. Lakini Mungu huvumilia mpaka aone huyu mtu amefika pale ambapo yeye anataka. Na ndivyo ilivyo hata kwa watoto wetu. Kama mzazi unakuwa kwenye mazingira ambayo unavumilia, unavumilia, mtoto anafanya hiki, anafanya hiki, lakini bado unasema hapana, ngoja nimpe muda. Hatuwatupi, tunasema ngoja tuwape muda. Ndivyo Mungu anavyofanya pia hata kwenye maisha yetu ya kila siku. Maana yake ni kwamba tunavumilia katika eneo tulilopo, hatukati tamaa, tunasonga mbele huku tunamtarajia Bwana afanye. Na mara zote tumekuwa kama wanadamu, tumekuwa tukifanya makosa kwa Mungu. Tunamkosea Mungu, tunatenda dhambi, lakini bado Mungu anasema hapana, nitamvumilia Rebeka mpaka afike mahali amebadilika, amefanana na vile ninavyotaka awe. Huo ni uvumilivu mkamilifu ambao ni wa Mungu. Na haitoshi, alipoona mwanadamu amelowea kwenye dhambi, Mungu alivumilia mpaka ikafikia hatua yeye mwenyewe kuumia, kwamba ikamlazimu kumtoa mtoto wake kwa ajili ya sisi. Huo ni uvumilivu wa Mungu. Perfect patience ya Mungu. Hebu nikupe mfano wa mtoto ambaye ni mdogo na anataka kula. Karibu. Naomba watazame hao watoto wanapofanya hiki kitu, alafu hebu niambie kama ni wewe ungefanya nini. Tumchukulie Richard kama ni mtoto wa miaka 2 ambaye hawezi kusema, lakini ana uwezo wa kufanya kwa ishara. Anafika wakati njaa inauma, anatamani kula, lakini anashindwa kusema kwamba mama au baba, ninaomba chakula nile, na akasubiri. Anachofanya, atanyosha mkono, ataona pale tumemwekea soda pale, anataka kuinywa ile soda, anaenda ananyosha mkono, na yamkini kwa sababu ni mfupi hawezi kufikia pale juu, anaishia tu kunyosha kidole, anataka kunywa soda. Lakini mama kwa sababu anaelewa kwamba mtoto anataka kula, anamchukua yule mtoto anampeleka kwenye meza, akimaanisha kwamba nataka ukae hapa ili niende nikuchukulie chakula, ukae hapa ule vizuri. Lakini mtoto kwa sababu haelewi, anaona kwamba mama hiki anachokifanya sicho, hapana, anainuka tena. Yaani haelewi kwamba mama anataka nini. Nataka soda. Mama ataenda tena au baba, anambeba yule mtoto, anamchukua tena, anamrudisha kwenye kiti kwamba kaa hapa nikuletee. Akienda kuchukua kikombe ili amiminie, ameshainuka tena. Tena yamkini akiwa analia kabisa kwa hasira, mimi nimesema nataka soda. Anataka soda. Sasa mama kwa hasira, sasa hapo amefikia hatua amechoka, anaamua kumbeba kwa nguvu na kumkalisha hapo na kusema, we nimesema kaa hapa, subiri nikuletee soda. Hatufanyi hivyo nyumbani jamani. Huyu mtoto nimesema kaa hapa subiri, si nimesema nakuletea, kaa hapa usubiri. Sasa huyu mtoto anaanza kuona, sasa mbona yamebadilika tena, mimi sinataka soda. Lakini mama sasa anaona, hebu ngoja nimfundishe kwa upendo.
Anamuelekeza, anamwambia ukitaka kula fanya hivi na hivi na hivi, ukitaka kula usifanye hivi, tulia, nitakuwa nakuweka hapa. Na sio kitu kinachofanyika mara moja, yamkini tunafanya hata mara tatu, hata mara tano, hata mara 10, mpaka tunahakikisha mtoto ameelewa. Na ndipo sasa akitaka kula hawezi kuinuka tena na kunyoshea kidole soda, anakaa kwenye kiti, anamsubiri mama amletee chakula, na ndipo mtoto anakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kula chakula. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo pia na kwa Mungu wetu. Kitendo ambacho Mungu anafanya kwenye maisha yetu sio kitu kidogo. Ni kweli tunakuwa tunamkosea Mungu, ni kweli tunakuwa tunaona Mungu anachelewa kutujibu, ni kweli tunaona kwamba hii hali ni ngumu, imefikia hatua nimechoka, lakini bado Mungu hajamaliza na sisi. Mungu anataka atuweke kwenye sehemu sahihi, atupe vitendea kazi vilivyo sahihi, atupe watu sahihi, ili tuweze kufanya kile kitu kwa mujibu wa kile Mungu anataka tukifanye. Ni kweli tunaweza tukafanya kwa uelewa wetu, lakini nikuhakikishie hakitadumu. Ni kweli tunaweza tukataka kutoka kwenye situation ambayo ni ngumu ili tuweze kufanya kwa wepesi, lakini hakika hakitakaa kwa muda mrefu. Lakini kiukweli Mungu hutuvumilia sana mno. Yaani anatuvumilia mno. Anatuvumilia kufikia hatua anaona mpaka tumemuelewa, ndipo anaruhusu tutoke. Tunarudia, tunakosea, Mungu anavumilia. Anasema hapana, ngoja nimpe tena siku tatu, acha nimpe tena mwaka mwingine. Anatuongezea na maisha, lakini sio kwa lengo la kutufanya tuendelee kubaki pale tulipo. Lengo lake ni sisi kuelewa, lakini kwa ubaya ni kwamba tunakuwa hatuko tayari kuelewa kwa sababu hatujajua mawazo ya Mungu yanasema nini na mioyo yetu inasema nini. Sasa tunapataje huu uvumilivu? Sitaongea kila kitu, nitafanya kwa ufupi ufupi, lakini naamini Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atakupa kitu cha kuondoka nacho. Nasema kabla Mungu hajakupa kitu au baraka ambayo umemuomba, lazima ahakikishe vitu vifuatavyo vinapatikana. Cha kwanza ni lazima ahakikishe uko kwenye eneo sahihi. Lazima uwe kwenye eneo sahihi, kwa sababu haiwezekani ukaletewa chakula wakati uko chooni. Haiwezekani. Kwa lazima utoke chooni ije ufike mezani, au lazima utoke shambani ili urudi mezani ndipo uweze kula. Kwa sababu hata sisi hatuwezi kumpa mtoto chakula wakati anacheza, si ndio? Maana kama anacheza unakuwa na uangalizi zaidi. Niliona Rani alikuwa anafanya siku moja kwa Nesto. Nesto hataki kula, kwa akaamua kumfuata, anamfuata na kijiko cha chakula huku anamlisha mpaka chakula kimeisha. Ndicho Mungu anapofanya tukiwa wabishi. Anaona kabisa tunatakiwa kukaa sehemu hii lakini hatutaki. Lakini afanyeje? Hawezi kukutupa, anatuvumilia. Lakini kitu cha pili, lazima akupe equipments, vitendea kazi, vitendea kazi sahihi. Kwa sababu kama Mungu anataka akupe shamba la kulima, hawezi akakupa funguo za gari, si ndio? Manake lazima atakupa uwezo wa kulima, mbegu, shamba lipatikane, mbolea ipatikane kwa wakati. Na ndivyo ambavyo Mungu anafanya kwenye maisha yetu. Lakini pia lazima ahakikishe hiyo sehemu uliopo iko tayari kukupokea wewe ukiwa na baraka zako. Yaani sio tu uwe kwenye sehemu sahihi, lakini hiyo sehemu iwe tayari kukupokea wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na tuna maeneo mengi ambayo uvumilivu unahitajika. Uvumilivu unahitajika kazini, unahitajika shuleni, kwenye biashara, lakini nitaongea maeneo mawili kwa haraka haraka ambayo ni malezi ya mtoto na ulimwengu wa kiroho. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa kiroho unabeba kila kitu. Lakini kwa sababu leo ni sikukuu ya watoto, nitaongea kwa ufupi sana kwa habari ya uvumilivu wa kumvumilia huyu mtoto afike kule unakotaka. Ni kweli tunaweza tukaona watoto labda akili zao ni ndogo na hawafanyi vile ambavyo sisi tunataka, lakini nikuhakikishie kwenye ufalme wa Mungu tunafanana nao. Yaani vile ambavyo tunaona watoto wanasumbua, vile ambavyo unaona mtoto hafanyi kile ambacho unataka, Ndivyo tunavyovifanya kwa Mungu. Kwa kabla ya kumpiga mtoto, jiwazie wewe kwanza mwenyewe, hivi mimi niko vizuri kwa Mungu? Au kabla ya kumpa mtoto adhabu kali ambayo inamzidi uwezo, maana tunaona kuna mwingine anampa mtoto adhabu inafikia mtoto mpaka anazimia. Huko sio kuonya mtoto. Amina wazazi, amina. Ehe, tunamwonya mtoto tukiwa na upendo, lakini hatusemi kwamba wasichapwe. Kuchapwa lazima wachapwe, si ndio watoto eh? Eh? Hamtaki fimbo? Kwa hiyo tunakuwa na ile hali ya kufanya vitu, Mungu anatazama na anaona kabisa huyu mtoto wangu anahitaji kukua, kuna vitu anatakiwa kuelewa. Lakini kwenye ulimwengu wa kiroho tunasema kwamba uvumilivu ndio ngazi ya kuelekea kwenye mafanikio yako. Kwa sababu fikiria umekaa kwenye maumivu muda mrefu, umekaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, maumivu hayatoki. Unajua huwa yanaua, eh? Unaweza ukajikuta unapoteza maisha au unapata pressure. Lakini Mungu alichokiweka kwetu sisi tuliookoka, ametupa ule uwezo wa kuvumilia, ambapo huu uvumilivu hauji hivi hivi. Uvumilivu chanzo chake ni kuwa na matumaini. Hope, kuwa na tumaini. Ndipo mahali ambapo tunatoa huu uvumilivu. Na kwa sababu uvumilivu ni ngazi ya kupata mpenyo, na uvumilivu ni eneo au ni kitu ambacho kinakusaidia kwenda kwenye ngazi nyingine ya maisha. Kwa sababu kama ukishindwa kuvumilia kwenye kitu hiki kimoja, hautaenda kwingine, utakirudia kile kile mpaka utakapoelewa. Ndivyo Mungu alivyo. Yaani kama akikufundisha kwa habari ya utoaji, usipoelewa utarudia tu kujifunza, utarudia kujifunza mpaka utakapoelewa. Kwa lazima tukuze imani zetu, kwa sababu imani au imani iliyothabiti hudhihirishwa kwenye tumaini. Imani iliyo imara hudhihirishwa na tumaini. Kwa sababu pasipokuwa na imani huwezi kuwa